Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Ni nani aliye kama
Mfalme,
wewe Mungu?
katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu.
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Nimepewa uwezo na mamlaka juu ya mapepo, juu ya maajenti wake, hata kama hawataki,
Siku tatu za kufunguliwa jijini Bujumbura. Watumishi wa Mungu kutoka nchini Burundi wakiongozwa na Askofu Nyandwi Bondwe wa kanisa la Agape Fellowship Church nchini Burundi wanakukaribisha kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa siku tatu utakaoongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani iliyoko jijini Arusha nchini Tanzania.
hata kama una mapepo, hata kama una mizimu, hata kama unalogwa na uchawi, nasema nguvu ya Roho Mtakatifu itaondoa kila vifungo.
Even if you have demons, even if you have gods and idols, even if you'll be followed by wizards, the power of the Holy Spirit, it remove every chain.
Mkutano huu utaanza tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2023. Tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni, na tarehe 18 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Mkutano huu utafanyika katika viwanja vya mpira vya Tapete Rohero jijini Bujumbura. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu ya kufungua watu waliofungwa na vifungo vya kila namna. Kwa mawasiliano ni alama ya kujumlisha 257 68 18 18 62 na alama ya kujumlisha 255 782 55 07 10. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine, wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Lydia Michael, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mtumishi wa Mungu pia.
Amen.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya.
Ndio.
Aliniponya ukimwi ambao niliugundua mwaka 2007.
Amekuponya?
Mungu aliniponya ukimwi ambao nilipima mwaka 2007.
Oho.
Mimi nilimtumikia Mungu na niliokoka, sitataja kanisa, lakini niliokoka na nikamtumikia Mungu kwa moyo wangu wote. Ikafika mahali nikatoa na mali zangu zote ili mradi tu niwe mwaminifu na mtu ambaye alijitoa kwa Mungu ili nipate kupona. Lakini pamoja na utumishi wangu wote na kugaragara madhabahuni, pamoja na kumtumikia Mungu na mali zangu zote na kutoa sadaka nyingi, mimi sikupona pale. Ndipo nilipoamua kukaa na kumuuliza Mungu. Mimi ni mwombaji. Niliomba kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 6 mchana, nikimwambia Mungu nataka jibu langu, nimechoka na dawa. Nilikuwa na meza dawa sana. Nikasikia sauti mwishoni kabisa wakati nimekaribia kuomba, nikaambiwa, unakumbuka nilikwambia kwenye ndoto nina mtumishi wangu na nilikuonyesha anaitwa Sumbe. Nilikuwa kwenye mfungo wa siku ya pili hapo. Kwa hiyo nilipopata jibu hilo, Nikalala siku hiyo ili kesho yake nije huku siku ya tatu. Lakini kumbe siku ya tatu ambayo mimi nakuja hapa, na hapa palikuwa na ibada ambayo ni siku ya tatu, wanafunga mfungo wa siku tatu. Ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 2021 kama sikosei.
Sio.
Wakati huo namtumikia Mungu, mimi nilikuwa ni mtu niliyoitwa na Bwana nimtumikie katika uimbaji, upeleke ujumbe kwa njia ya uimbaji. Lakini huduma yangu ilikufa, na mimi nilikuwa nakufa silently, tofauti na wao ukimwi ndio kwa nao. Nilikuwa nakufa silently, sikuwa na huika. Niliambiwa nije kwa Sumbe, alafu usiku nikaota malaika wamenibeba kwenye bajaji, wamenileta mpaka kwenye njia kwa Sumbe, kisha wakanionyesha njia, wakaniambia nenda pale ndio hospitali. Nilipoangalia nikaona ni kanisani. Nilipoingia hapa nikaja kanisani, nikaonyeshwa na watu waliokuwa hapa, nikaona na wazungu na watu wa kila kabila. Kisha ndoto ikaisha. Lakini ile ndoto nilisema kwa watu wakanikatisha tamaa. Lakini baadaye ile kitu ilinisukuma ndani, nikaja hapa kwa mara ya kwanza. Nilipokuja hapa, mtumishi wa Mungu akasema hivi, kuna watu nimeona wako hapa, karama zao, vipawa vyao na huduma zao zimekufa na wamelaaniwa na watumishi. Kwa hiyo kuanzia leo mnakwenda kufufuliwa. Kwa hiyo kilichotokea baada ya hapo, wiki hiyo hiyo niliona matokeo. Akili zangu zilianza kuingia nyimbo, nilianza kupata nyimbo zinamiminika, nikaanza kuziandika na nikaanza kuona matokeo.
Kwa hiyo baadaye ndio ukaenda hospitali kuthibitisha kwamba tatizo hilo ambalo lilikuwa nalo la kuathirika limeondoka, ama ulifanya fanyaje?
Baada ya pale mimi nilirudi tena hapa nilipoondoka hiyo siku, baada ya kuona matokeo ya mambo ya uimbaji na kipawa na karama yangu, nilienda nikawa natumia dawa bado. Lakini mtumishi alisema hivi siku hiyo, msamee aliyekukosea, na hata kama unawajua watu waliokukosea usiwaweke moyoni, ili Mungu apate nafasi ya kukuponya na ili Mungu apate nafasi ya kuingia akaingilia kesi yako. Kwa hiyo mimi niliondoka na lile neno. Niligundua nimepona kwa sababu nilipima mara tatu.
Baada ya kupima ukahakikisha umepona.
Nilipima mara tatu, na mara ya kwanza sijaamini, ya pili nikarudia nikasema labda nimeangalia vibaya, na ya tatu nikaweka na mashahidi.
Amen, amen. Pe Yesu makofi kabisa. Barikiwe sana mama. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen.
Kwa majina naitwa Jennifer Makango.
Sawa.
Napenda kumshukuru Mungu aliniponya. Nilikuwa nasumbuliwa na kitovu kwa muda wa miaka 9. Kitovu kilikuwa kila siku kina maji maji ya kikauki.
Kama vile kina kidonda.
Mchana na usiku ni kibichi tu.
Haya.
Ikafikia wakati kinatoa malengelenge, mara kina usaa. Mpaka kuna wakati nilikuwa naogopa hata kujiangalia. Kwa hiyo ikafikia mpaka wakati sasa kikawa kinapita kitu kama kisu. Maumivu makali sana. Yalikuwa yakipita najikunja kama nimekaa. Na nilikuwa kama nimelala hivi, yani yakipita hivyo hata hiyo nguo siwezi kujigusa nikajifunika. Nalala hivyo hivyo. Sasa siku moja ndo mtumishi akasema kuna watu wanasumbuliwa na vitovu. Kuna nguvu mbaya uliunganishwa ulikotoka. Basi nikawa nimefunguliwa. Nilivyofunguliwa hiyo siku ya Jumapili, nilikaa siku mbili, siku ya tatu naangalia kitovu ni kikavu mpaka na leo.
Amen. Amen.
Miaka 9 tangu nilivyojijua na hiyo shida mpaka kuja kufunguliwa ni miaka 9.
Oh.
It's 9 years.
Mungu amekutendea. Mpeni Yesu makofi kabisa.
Let's all put our hands together for Jesus.
Ushuhuda mwingine, nilikuwa nikilala usiku wa manane, nilikuwa napaliwa.
Ndio.
Yaani napaliwa na kabwa mpaka nikishtuka ile nikiinama, maji yanatoka puani. Hiyo nayo imenitesa miaka 7 yote. Kwa nikipaliwa usiku sana na kunywa maji, lakini ile hali haiwezi kuacha. Sasa ndo siku moja, ilikuwa siku ya Jumatano, mtumishi akasema kuna nguvu ya kichawi shingoni. Ndo nikawa nimefunguliwa.
Oh.
Amen.
Kwa Namshukuru Mungu sana, amefungua na vifungo vigumu ambavyo nisingekaa hata nikatoka kwenye maisha mimi.
Oh.
Kwa nimefungwa sana, nikajaga kwanza ile wakati namtafuta Mungu, nikapitaga mpaka kwenye makanisa mengine huko. Kumbe kule sasa nikawa nimetolewa kafara baada ya Mungu kufunua hapa madhabahuni. Mimi kwa nimetolewa kafara kwenye ulimwengu wa kiroho. Nilikuwa hata nikilala nilikuwa naota niko natembea pembezoni mwa bahari. Kwa namshukuru sana Mungu, maana ni mtu ambaye nilikuwa nikitembea njiani mimi nalia, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Tena nimefikia kwenye kumtafuta Mungu nikakutana na maumivu mengine na vifungo vingine, lakini vyote Mungu amenitetea.
Amen. Amen.
Amen. God have saved her from a lot of things, from a lot of torment. So she's here to give glory to God. Amen.
Na huyo ndio Mungu niliokuwaga nikimtafuta kabla hata ya kupajua hapa Vuka Yordani. Nimemtafuta miaka mingi sana nitetee.
Jina naitwa Christina Kanuti, ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu sana.
Napenda kumshukuru Mungu tarehe 30 mwezi huu wa 4. Baba Mungu alimshuhudia akasema kuna watu wanaumwa sehemu ya, yani moyo unashtukaga unafanya pa. Hapo hata mimi nilikuwa na hiyo hali imenisumbua kwa miaka 7. Ulikuwa unauma kwa ndani, yani unakuwa na maumivu kwa ndani.
Kama vile unapasua.
Ehe, alafu kunakuwa kama kitu kinacheza kabisa hivi, kinatetema hivi kitu ndani. Imenitesa kwa muda mwingi sana. Nakosa hata raha na amani kabisa inanikosesha.
Oh.
Lakini baba ulivyotamka hivyo, Mungu alinisaidia.
Ndio.
Nilivyorudi nyumbani kaa hiyo hali inaendelea kunisikia hivyo, lakini baadaye usiku Mungu alinionekania akanijibu, hiyo kitu ilitoka.
Hiyo kitu ikatoka iliyokuwa ndani ya moyo. Hii kitu gani?
Liko kama nyama la mafuta.
Ulitapika?
Yani ilikuwa kama najigoa alitoke, lakini nikasema Mungu ulisema pale kwenye madhabahu hii hali nitoke, nimeshateseka kwa muda mwingi, ikanitoka.
Ikakutokaje?
Yani nikafanya kama kutapika, kujigoa, ikatoka kama nundu ya nyama ya mafuta ya ng'ombe.
Kutoka siku hiyo
Hiyo hali imeisha. Nilikuwa nasikia baridi usiku, natetemeka, hata kama nimejifunika nguo unakuta jasho linanitoka alafu natetemeka, lakini hiyo hali imeshaisha kabisa.
imeshaisha kabisa.
Napenda kumshuhudia, yani mtoto wangu alikuwa ananisumbua, anakuwa na kiburi, anajibu anavyotaka, si wazazi. Yani baba ukasema yani kuna watu watoto wanawasumbua, shikeni matumbo. Mmoja wapo ilikuwa ni mimi, nikachukua picha nikasema, Mungu unajua tunavyopitia kuhusu mtoto, naomba umbadilishe na ufungue ufahamu wake. Basi mtoto kweli Mungu amemsaidia, sasa hivi anatupigia simu na anaomba baba na mama nisameeni, mimi kweli nilikuwa si nimefungwa na kitu gani, ila sasa hivi
Oh. Ambalo nyuma ilikuwa haiwezekani kuwa hivyo, kuomba msamaha kwa wazazi.
anasema yeye ni mtu mzima, tusimsumbue.
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa naumia sana, namlilia Mungu, lakini baba wewe kupitia madhabahu hii napenda kumshukuru sana, umemfungua mwanangu. Saizi anatupigia simu, anatusalimia, na ilikuwa sio kawaida hivyo. Tunakaa hata mamiezi na mamiezi, na yuko chuo lakini hajali.
Yuko mbali na nyie hapa nyumbani.
Yuko Mtwara.
Yuko Mtwara.
Ndio baba.
Kwa hiyo sasa hivi uhusiano umerudi vizuri.
Anapiga simu asubuhi akujulie hali, umeamkaje, saa ngapi,
Pe Yesu makofi kabisa.
Nimepewa uwezo na mamlaka juu ya mapepo, juu ya maajenti wake, hata kama hawataki.
Siku tatu za kufunguliwa jijini Bujumbura. Watumishi wa Mungu kutoka nchini Burundi wakiongozwa na Askofu Nyandwi Bondwe wa kanisa la Agape Fellowship Church nchini Burundi wanakukaribisha kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa siku tatu utakaoongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani iliyoko jijini Arusha nchini Tanzania.
Hata kama una mapepo, hata kama una mizimu, hata kama unalogwa na uchawi, nasema nguvu ya Roho Mtakatifu itaondoa kila vifungo.
Even if you have demons, even if you have gods and idols, even if you'll be followed by wizards, the power of the Holy Spirit, it remove every chain.
Mkutano huu utaanza tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2023. Tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni, na tarehe 18 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Mkutano huu utafanyika katika viwanja vya mpira vya Tapete Rohero jijini Bujumbura. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu ya kufungua watu waliofungwa na vifungo vya kila namna. Kwa mawasiliano ni alama ya kujumlisha 257 68 18 18 62 na alama ya kujumlisha 255 782 55 07 10. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine, wote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina wale wasionifahamu, naitwa John Ngao Palanjo, ambaye nina kampuni ya utalii, na siku za nyuma nilifilisika kwenye kampuni yangu ya utalii, nikawa na madeni mengi zaidi ya milioni 100 nadaiwa, na katika yale madeni wakati huo nilikuwa bado mjini, nilikuwa sina nyumba, nilikuwa na nyumba ya kupanga. Kwa hivyo nikawa nimeuza yale magari yote ili kulipa yale madeni, lakini hayakutosha, nilikuwa na magari matatu. Baada ya hapo nikawa natafuta msaada. Nilikutana na watu mbalimbali, hata maaskari ambao walikuwa wakinisaidia kwenye zile kesi au walikuwa wanasikiliza kesi zangu. Wengine walikuwa wananiuliza, ni kweli huyu mtu anakudai milioni 15? Nasema ni kweli afande. Ananiambia kuna mahali popote mliandikiana? Naambia hapana afande, tulikuwa tunaaminiana tu. Anaweka kalamu chini mara moja, anaona hapa kuna dili, anasema sasa si umrushe. Namwambia hapana afande, ni jasho lake na ni kweli alinikopesha. Kwa hiyo ni vile Mungu hajanifungulia milango, nikipata fedha nitamlipa. Wengine waliniambia kuna mahali nitakupeleka ambapo huyu bwana hatakusahau kabisa, hata kaa kudai siku nyingine. We nipe shilingi 800,000 tu. Nikamwambia hiyo 800,000 nitampa yeye ipunguze deni, niendelee kumsubiri Mungu akinifungulia mlango nimalize hayo madeni. Kwa hivyo nilikutana na washauri mbalimbali wakiangalia namna ya kunisaidia kwa njia ambazo sio sahihi. Lakini mimi nilikuwa namhitaji Yesu aniweze kunifungua katika hilo ili niweze kuachana na yale madeni ya watu na kuwalipa. Ndipo siku moja kawa kuna rafiki yangu ambaye tulizaliwa wote kijijini, akanipa ushuhuda wa Baba Askofu Elibariki Sumbe kwamba anaombea watu wenye magonjwa na wenye mateso na wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo na wewe ukimpata huyo, haya matatizo yako yataisha Ngao. Kwa hiyo nikawa nimeanza safari ya kumtafuta Baba Askofu. Kwa neema ya Mungu siku moja nikampata, akaniombea. Alipomaliza kuniombea akanibariki, akaniambia, ndugu Ngao, sasa wewe nenda, Mungu amekupa kibali hicho, utaona tu mwenyewe. Wewe nenda, Mungu amekupa kibali, amekubariki, haya yote yatakwisha. Ndivyo nilivyoondoka. Wakati huo nilikuwa nazima simu, maana hata mwenye nyumba ananidai kodi yake na sina jibu la kumpa. Akiona simu yangu haipatikani, anampigia mke wangu, anamuuliza, huyo mume wako ananizimia simu, anafahamu bei ya tofali huyo, mwambie anipe fedha zangu. Sasa baada ya hapo Mungu, baada ya kuombewa, Mungu alikuja kunisaidia, nikajenga nyumba, nikajua bei ya tofali, nikaishi nyumbani kwangu vizuri. Kwa hivyo ukafika wakati sasa corona ilivyoanza, ikawa sasa nimekuwa na hofu na mashaka kwamba mimi biashara yangu ni utalii, sina shamba ya kulima hata niweze kuvuna mazao ya biashara, na nina watoto 7 wako shuleni, hizi shule za English medium. Nikawa sina namna, na ndio corona imeanza na wageni wameingiwa na hofu, hakuna mgeni anayeanza kusafiri. Lakini kwa neema ya Mungu Baba akapewa ujumbe wa corona, akahubiri, na sisi tulikuwepo kwenye ile semina na tukatubu kwa ajili ya ule mlango uliofunguliwa. Baada ya hapo nikaanza kupata wazungu wengi wanaokuja nchini,
Mpe Yesu makofi yenye nguvu kabisa.
na Wakawa wanataka mimi ndio niende nao niwaendeshe. Kwa hiyo nikiwa safari ya siku 5 wananiuliza, John, when are you available? Unapatikana lini? Kwa hiyo nahesabu vidole, tarehe fulani na booking, tarehe fulani na booking. Kama nina nafasi siku 4 au 5 hapo katikati, nikiwaambia tarehe hii ndio nina nafasi ndani ya mwezi huu, tarehe hii ndio nina nafasi labda ya siku 4, wananiambia please don't take any other booking. Reserve that for us. Usichukue booking nyingine yoyote. Mungu akanisaidia sana, nikawa niko busy. Mimi naishi Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Tarangire, naendesha tu. Na wakati ule, wakati wa high season, kununua gari la utalii bado ni sio kazi rahisi. Lakini wakati wa corona Mungu aliniwezesha kununua magari mawili na nyumba mbili kipindi hicho cha corona. Lakini kuanzia nikutane na baba alivyoniombea mpaka siku ya leo ninavyoongea hapa, wakati nilikuwa sina hata kodi ya nyumba, nimeweza kujenga nyumba 4, na hiyo mojawapo ni ya gorofa, ndio naendelea sasa hivi.
Wow.
Kwa hiyo ushuhuda wangu ndio huo wapendwa, kwamba tukimbilie kwa Yesu, anaweza kutusaidia. Hii madhabahu iko hai. Hii madhabahu inajibu kwa moto. Mimi ningelipotea kabisa, kwa sababu hata wakuu wa polisi walinishauri nipotee, nihame mji, kwa sababu ndio njia waliona sahihi nikimbie, kwa sababu kila mtu ananidai. Nikawaambia hapana afande, riziki yangu iko hapa hapa na kulipa watu hawa iko hapa hapa. Leo hii wakiniona wananisalimia, wananipa mkono, wanajua kweli Mungu amenisaidia.
Kupitia ushuhuda huu, kila mtu aliyezuiliwa kwa njia ya madeni, njia yako inafunguka leo katika jina la Yesu. Maana kazi kubwa ya maajenti huwa wanazuia njia za watu. Wanawanenea, wewe unakutana nao, unasalimiana mpaka hata mikono yako, unawapa moyo wako. Lakini wao wananena tu, wananena tu. Wanaweza kunena hata wiki, mwezi, miezi. Saa hiyo roho ikijiumba, ikafunga. Ndio maana watu wasema nina mikosi gani? Maana tayari ilishanenwa. Natamka kutoka sasa. Ndugu huyu alipita mahali pagumu. Kitu cha kuhadithiwa ni kizuri sana, huwa kina ladha yake. Lakini wewe unayepita, ndipo Mungu akaniambia jinsi ambayo alifungwa na watumishi ambao waliacha njia. Kuna watu wengine mmefungwa na watumishi walioacha njia. Wameacha njia, wanatumia maandiko, lakini wanafunga nafsi za watu kama sehemu ya kuwakamata ili wao wawe matajiri.
Capture your souls, and they use it for them to be rich.
Na wanawaachia madeni.
And they release debts over you.
Na wakishaona wamekufilisi hawakutaki tena.
And when they see you're bankrupt, they don't want you anymore.
Wanawatafuta wale wenye kitu, ndio wanawatolea na unabii, ndio wanajifanya kwamba Mungu anasema nao.
They seek for the ones that have something. They give prophets to them. They act as if God is talking to them.
Na unapokubaliana nao wanakamata nafsi yako, maana umepatana nao.
And as they're willing with them, they capture your soul because you agree with them.
Nasema kila mtu aliyeachiliwa madeni
I say everyone that have been released the spirit of death,
na kila mtu aliyekutana na watumishi feki,
and whoever have encounter with the fake servants,
Mungu anafungua huo mlango, anaharibu hizo njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
God is opening your ways. He is destroying those ways. In the name of Jesus Christ, the living God.
Na kila mtu aliyekuwinda nafsi yako
And whoever have been trapping your soul for a long time, from this moment, you're going to know the person.
kwa muda mrefu, kutoka sasa utamjua waziwazi. Kuna watu walidanganywa,
There are some people that were deceived
lakini kwa maneno matamu,
by kind words,
lakini walikuwa wanachunguza njia zako,
but they were detecting your ways. They deceived you.
wakakughilibu njia zako.
They deceived your ways.
Na kutenga na hao watu katika jina la Yesu, na kutenga na hizo roho katika jina la Yesu.
I separate you away from those people in Jesus' name. I separate you with those spirits in Jesus' name.
Baba, watoe watoto wako katika madeni waliokamatwa kwenye ulimwengu wa roho,
Father, take your children out of debts that have captured them in the spiritual realm.
na yale maneno walionenewa
And those words that were uttered,
na yafuta kutoka sasa.
I delete it from this moment.
Hayo mafundo waliofungwa ili wabaki na hiyo shida, nafungua hayo mafundo na kuyateketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
And those binds that were bound, for them to remain in that problem, I open those chains and I burn them with a fire in Jesus' name.
Na kufungua uwe huru
I set you free and be free.
na ukabarikiwe katika jina la Yesu.
And go and be blessed. In Jesus' name.
Kila aliyekulaani, laana hiyo irudi kwake.
Whoever cursed you, that curse is going back to them.
Kila aliyekutamkia mabaya, mabaya yarudi kwao.
Whoever cursed with your bad words, and the evil words is going back to them.
Na kufungua kwa jina la Yesu.
I set you free in Jesus' name.
Na kutamkia baraka, baraka za Ibrahimu, baraka za Yusufu, baraka za Yakobo, baraka za Israeli, na kufungulia hizo baraka
I declare blessings over you. The blessings of Abraham, the blessings of Joseph, the blessings of Jacob, the blessings of Israel. I open those blessings for you.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the mighty name of Jesus Christ, the living God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Na ikiwa yuko mojawapo hajampa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yamkini kwa sababu ya mapito ukajikuta umerudi nyuma, na kusihi kutoka sasa kwa muda huu nikuunganishe tena na Kristo. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorinto, watumishi wa Mungu wamepewa neno la upatanisho, kuwapatanisha watu na Mungu. Hivyo sema maneno haya kama ukiwa tayari Yesu aje tena kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu, Bwana, nimelisikia neno lako, nimekuwa mbali na uso wako, na mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu. Narudi tena mbele zako kama mwana mpotevu, naomba unisamehe na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike upya jina langu Bwana Yesu katika kitabu chako cha uzima. Shetani na kazi zako zote nimekukataa. Mimi sasa ni mali ya Kristo Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu katika jina la Yesu Kristo. Na useme amina kubwa.
Nimepewa uwezo na mamlaka juu ya mapepo, juu ya maajenti wake, hata kama hawataki.
Siku tatu za kufunguliwa jijini Bujumbura. Watumishi wa Mungu kutoka nchini Burundi wakiongozwa na Askofu Nyandwi Bondwe wa kanisa la Agape Fellowship Church nchini Burundi wanakukaribisha kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa siku tatu utakaoongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani iliyoko jijini Arusha nchini Tanzania.
Hata kama una mapepo, hata kama una mizimu, hata kama unalogwa na uchawi, nasema nguvu ya Roho Mtakatifu itaondoa kila vifungo.
Even if you have demons, even if you have gods and idols, even if you'll be followed by wizards, the power of the Holy Spirit, it removes every chain.
Mkutano huu utaanza tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2023. Tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni, na tarehe 18 mwezi wa 6 mkutano utaanza saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Mkutano huu utafanyika katika viwanja vya mpira vya Tapete Rohero jijini Bujumbura. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu ya kufungua watu waliofungwa na vifungo vya kila namna. Kwa mawasiliano ni alama ya kujumlisha 257 68 18 18 62 na alama ya kujumlisha 255 782 55 07 10. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine, wote mnakaribishwa. Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.